Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Mubarak wa saum makbul. Leo tutengeza juice ya ukwaju kuchanganya na pep rose. Hii juice ni very refreshing, very natural, tamu sana wakati huu wa kufungua mwadhini wa Ramadhani inshallah. Hii ni sukari yetu robo kilo, huu ni ukwaju miwili yale ya shilingi 5 5, nimechanganya nikavuruga na maji. Na haya ni maji yetu na haya ni pep rose. So ukwaju ushauvuruga huu, sasa tunachuja kwenye jagi letu ukwaju. Make sure ukwaju ukitia mwingi sana ujue juice yako itakuwa uchungu, itakuwa kali yani. So make sure ukwaju zile sachet mbili, yani zile za shilingi 5 5 zile, usizidishe, sababu ukizidisha sana utakuwa juice kali, itakuwa juice hainuki. Nimeuvuruga tena kwa mara ya pili, bado unao ile ukwaju yani. Ndio hiyo. Tutachukua ile sukari yetu. Hii sukari ni 1 cup ambao ni robo kilo for 2 liters jug ya juice. Robo kilo kwa ukwaju mbili na jagi moja la juice 2 liters. Tutaongeza maji hapa sasa, kwa sababu tunaweka kwa fridge. Tutaongeza maji mpaka hapo. Hii ni 2 liters. Takoroga vizuri juice yetu, sukari yani yayuke vizuri. Takoroga sukari yetu yayuke vizuri. Baada hapa sasa tutachukua pep rose. Usitie iliki, usitie nini. Hivi kama utakatia iliki, tia iliki peke yake, utachemsha ukwaju na iliki. Na kama ni hii pep rose, basi ni pep rose peke yake. So utachukua pep rose, utatia kidogo kama flavor kidogo hivi hivyo. Takoroga vizuri. Naona kala yake ni kwa kala ya strawberry. Mpaka hapo juice yetu iko tayari. Tuitie kwa friji ishike baridi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Mubarak wa saum makbul. Leo tutengeza juice ya ukwaju kuchanganya na pep rose. Hii juice ni very refreshing, very natural, tamu sana wakati huu wa kufungua mwadhini wa Ramadhani inshallah. Hii ni sukari yetu robo kilo, huu ni ukwaju miwili yale ya shilingi 5 5, nimechanganya nikavuruga na maji. Na haya ni maji yetu na haya ni pep rose. So ukwaju ushauvuruga huu, sasa tunachuja kwenye jagi letu ukwaju. Make sure ukwaju ukitia mwingi sana ujue juice yako itakuwa uchungu, itakuwa kali yani. So make sure ukwaju zile sachet mbili, yani zile za shilingi 5 5 zile, usizidishe, sababu ukizidisha sana utakuwa juice kali, itakuwa juice hainuki. Nimeuvuruga tena kwa mara ya pili, bado unao ile ukwaju yani. Ndio hiyo. Tutachukua ile sukari yetu. Hii sukari ni 1 cup ambao ni robo kilo for 2 liters jug ya juice. Robo kilo kwa ukwaju mbili na jagi moja la juice 2 liters. Tutaongeza maji hapa sasa, kwa sababu tunaweka kwa fridge. Tutaongeza maji mpaka hapo. Hii ni 2 liters. Takoroga vizuri juice yetu, sukari yani yayuke vizuri. Takoroga sukari yetu yayuke vizuri. Baada hapa sasa tutachukua pep rose. Usitie iliki, usitie nini. Hivi kama utakatia iliki, tia iliki peke yake, utachemsha ukwaju na iliki. Na kama ni hii pep rose, basi ni pep rose peke yake. So tutachukua pep rose, tutatia kidogo kama flavor kidogo hivi hivyo. Takoroga vizuri. Naona kala yake ni kwa kala ya strawberry. Mpaka hapo juice yetu iko tayari. Tuitie kwa friji ishike baridi.